Ili hii hela ipatikane kwa urahisi, ni lazima umtafute mzee, umwambie, kwa sababu kiongozi wangu alishaongea na mzee wangu. Kwa hiyo alimpima akaona huyu mzee anataka mtoto asome, ushaona. Akasema sasa hapa utakuwa tunatumia plani kwamba utakuwa unafanya kazi huku unasoma, ambapo kusoma inakuwa kama scholarship, ambapo hiyo scholarship kwa bei ya kampuni ni milioni 14. Sasa ili mzee asishtuke, ili wazazi wasishtuke kwamba yani milioni 14 inakuwaje, kwa akasema tunaipunguza, tunaibalance kwamba sasa hii bidhaa yetu si milioni 5.8, hizi milioni nyingine tunazitoa, ibaki ile pesa milioni 5.8.
Kozi ya kusoma nakaribia kuimaliza, ila kiuchumi bado sijafanikiwa. Kiingilio nimekilipa kwa mara moja. Kwa mara moja, ndio. Ilikuwa ni milioni 6.
Mimi niliuza huku ng'ombe, baba yake na yeye huko akauza na nili shamba, unaona. Sasa mimi hizo hela nikazichukua nikamtumia baba yake, sijajua kama labda wameunganisha zote wakamtumia. Sasa baadaye ndo tumeshituka watu, sasa watu wakawa wanatuambia kwamba huyo mtoto wenu yawezekana yuko kwenye kikosi cha watapeli. Mimi nikawa tu nampigia simu George, ananiambia mama wewe acha tu, mimi huku nafanya kazi. We George, kweli ni shule gani hiyo George wangu? Yaani kwa kweli jamani, mara leo mko Zanzibar, mara leo mko yaani mpaka yani hata ndugu zangu wakiniulizia nikiwaelezea wanasema yani nyie hizo hela mnazipoteza bure.
Hili tawi kiongozi wenu ni nani?
Hapa Abdulhamid Mahamud hayupo, amesafiri.
Yuko wapi? Hayupo.
Miezi 5 sasa tokea nije toka
Hauna miezi 5 na usijue kwamba hamna leseni ya biashara.
nisi mimi kwa kuona hivi tu ndo nikajuaga ndo vibali vimeshakamilika.
Mzazi wa kwanza alikuwa anatoka mkoa wa Singida, yeye aliwasiliana na kijana wake, aliletwa huku, alishawishiwa, wanaitana kwa kushawishiana. Kwa alishawishiwa akaja huku, mwisho wa siku kijana akaanza kuomba fedha za ada kiasi kama cha shilingi milioni 5. Basi yule mzazi akashtuka, akafanya mawasiliano na jamaa zake wa karibu hapa, kuja kufuatilia hiki chuo, kuja kubaini ni nyumba, wanachukua nyumba kama hii, unaona geti kama hili, huwezi kujua nini kinaendelea humu mpaka labda uambiwe. Kwa hiyo tuliwakuta hapa, tukamkuta yule kijana akadai amekuja kujifundisha biashara kwa njia ya mtandao na kuna faida nyingi kuliko ni hayo masomo ya udaktari alikuwa anaendelea nayo. Kwa hiyo tulifahamu hapo. Baada ya hapo basi tulichukua hatua sisi kama serikali ya mtaa kuwakamata wale viongozi wao, kuwapeleka polisi hizi kuweza kuona hatua zaidi zinachukuliwa. Lakini tulifungua chaji kwa maana ya kuendesha shughuli bila leseni.
Marufuku kuanzia leo kampuni hii ya QNet Eagles United kufanya kazi hii haramu katika wilaya yetu ya Kahama. Kwanza wanafanya kazi hawana kibali chochote kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, hawana kibali chochote wala leseni ya biashara ya kufanya wanachokifanya katika himaya yetu. Lakini mbaya zaidi, mazingira wanayoishi ni mazingira hatarishi kiafya, na mbaya zaidi katika lishe, wanakula mara moja kwa siku. Kwa mujibu wa maelezo yao, wanakula saa 9 kila siku jioni au saa 12. Lakini wako wanafunzi ambao wameachishwa shule na QNet. Wako wanafunzi ambao tumewahoji, baadhi yao wameacha masomo yao daktari pale UDOM. Yuko mwanafunzi ambaye ameahirisha masomo yake chuo kikuu cha Mzumbe, na huyo akadanganywa kwa aje QNet Kahama apewe kazi.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.